Hujambo na karibu. Mapigano kati ya Ukraine na Urusi yanaendelea kwa kasi katika maeneo mbalimbali. Katika mji wa Zaporizhia, kusini mwa Ukraine, mashambulizi ya Urusi yamesababisha vifo vya watu 10 na kuwajeruhi wengine 24. Mashambulizi haya yamesababisha uharibifu mkubwa wa miundombinu ikiwemo vituo vya huduma za magari. Katika mji wa Avdiivka, Urusi imeongeza juhudi za kulizingira eneo hilo, lakini juhudi hizo zimekumbwa na hasara kubwa, huku vikosi vyake vikipata vifo vingi vya wanajeshi. Kwa upande mwingine, vikosi vya Ukraine vimeanzisha operesheni ndani ya mkoa wa Kursk nchini Urusi, ambapo wamefanikiwa kudhibiti eneo la kilomita za mraba 350 na kuwakamata wanajeshi wa Urusi. Urusi imepokea msaada wa kijeshi kutoka Korea Kaskazini, ambapo wanajeshi 10,000 wa Korea Kaskazini wamepelekwa kusaidia operesheni za Urusi nchini Ukraine. NATO na Pentagon wamethibitisha taarifa hii, huku wanajeshi hao wakihusika katika mapigano ya moja kwa moja dhidi ya vikosi vya Ukraine. Kwa upande mwingine, Marekani imetangaza msaada wa kijeshi wa dola bilioni 42.4 kwa Ukraine, ikiwa ni msaada mkubwa zaidi kuwahi kutolewa katika historia ya nchi hiyo kwa taifa lingine. Hii inaonyesha umuhimu wa msaada wa kimataifa katika mzozo huu. Serikali ya Ukraine imeanzisha mazungumzo na timu ya rais mteule wa Marekani, Donald Trump, ikiwa ni juhudi za kutafuta suluhisho la kumaliza vita. Rais Zelensky wa Ukraine amesema yuko tayari kuzingatia makubaliano ya kusitisha mapigano ikiwa Ukraine itapokelewa rasmi katika NATO na kurejeshewa maeneo yote yaliyochukuliwa na Urusi kupitia njia za kidiplomasia. Kwa upande wake, waziri wa mambo ya nje wa Urusi ameendelea kusisitiza kuwa Urusi iko tayari kutumia njia yoyote kulinda maslahi yake, huku akilaumu sera za Marekani kwa kuchochea mzozo huo. Vita hivi vinaendelea kuathiri maisha ya raia kwa kiasi kikubwa. Mashambulizi ya hivi karibuni yamesababisha maelfu ya vifo na majeruhi, huku jamii ya kimataifa ikionyesha wasiwasi mkubwa kuhusu hali ya kibinadamu inayozidi kuzorota. Hali ya vita kati ya Ukraine na Urusi inaendelea kuwa ya wasiwasi, huku pande zote zikiendelea kushiriki katika mashambulizi makali, msaada wa kimataifa ukizidi kuongezeka na juhudi za kidiplomasia zikichukua nafasi muhimu. Nikiripotia Kifagio Media Team, ni mie wako Daniel Jonathan almaarufu JD. Taka zimekuwa changamoto katika eneo lako? Kifagio Garbage Collectors ndio suluhisho unalohitaji. Tumejitolea kuhakikisha mazingira yako yanabaki safi na salama. Timu yetu imebobea katika ukusanyaji na utunzaji wa taka kwa njia rafiki kwa mazingira. Tunatoa suluhisho linalolingana na mahitaji yako, iwe ni nyumbani, kazini au kwenye taasisi. Tunatoa huduma zifuatazo: usafi wa kila wiki na mara moja kwa mwezi, usafirishaji wa taka kubwa, bulk waste, taka zinazoweza kurejelewa, ulinzi wa mazingira kwa kila hatua tunayochukua. Tupigie leo na ujiunge na familia ya mazingira safi. 0798 558 240 au 0721 708 850. Kifagio Garbage Collectors, tukusafishie taka, tukuwekee tabasamu. Usisahau kupiga like, kusubscribe na kufinya kengele ili kupata habari zetu pindi zinapochipuka. Asanteni.